Mnaona sasa gharama za kukaimu. Gharama za kukaimu ziko hapo. Unakaa na mtu anakaimu cheo miaka 7. Sasa miaka 7 unakuja kumlipa arrears madeni milioni 79. Hata usipompa hicho cheo ameshakaribia kustaafu. Milioni 79 ni nusu ya hela yake ya kustaafu. Kwa hata usipomconfirm kwa milioni 79 anakuambia tu nakushukuru. Ndio make nimekaimu huja ni confirm miaka 7. Kwani huyo mtu yuko wapi? Ana miaka mingapi sasa? Ana miaka 57. Amebaki miaka 3 kustaafu. Ameshapata milioni 79. 79 mtu akistaafu ukimlipa milioni 180, maana yake alishapata hela nusu kwenye deni la kukaimu. Kwa hiyo sasa unakuja hapa, halmashauri itabeba madeni makubwa sana. Sasa hata madeni ukichukua milioni 79 ukamchukua mwingine milioni 30, maana 109, mwingine milioni 18, maana hapo mpaka hapo na milioni kama 125, watu watatu. Lakini unapotamka deni, madeni ya watumishi wa halmashauri ya Kongwa milioni 200. Huko mitandaoni tunatukana sana. Tunatukana huko mitandaoni, serikali ya ovyo, serikali gani hii? Si ndio? Kumbe tuna watu watatu. Sasa na madeni yenyewe ya sisi wenyewe kumwambia mtu kwa cheo hiki bana, baada ya miezi 3 ndio endelea nacho au hapana. Basi. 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 Sasa hilo jambo ambalo huyu mtu amemanage ofisi miaka 7 hujampa. Alafu baadaye unamwambia sasa sikupi. Na miaka 7 yote tunaenda kwenye taarifa za serikali, yupo anatuletea. Kwa ni vitu ambavyo ni vya kuviangalia.